Uharibifu wa mazingira katika nchi zinazoendelea unachangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa umasikini katika nchi hizo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal amesema kadri ya hali ya umaskini inavyoongezeka katika nchi hizo ndivyo uharibifu wa mazingira kuwa mkubwa, ambapo amesisitiza umuhimu wa kulinda na kuhifadhi mazingira. Dr. Bilal alikuwa akizungumza katika uzinduzi wa ripoti ya pili ya hali ya mazingira nchini ya mwaka 2014 jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa mgeni rasmi.
Ripoti imebainisha kuendelea kufyekwa kwa misitu, kuharibiwa kwa vyanzo vya maji, uchomaji moto, uchafuzi wa mazingira utokanao na kuzagaa kwa taka ngumu, uchafuzi wa maji utokanao na utiririshwaji wa maji machafu ya viwandani na majumbani, na upotevu wa bioanuwai.
Aidha, makamu wa rais amesisitiza zaidi kwamba ili kusimamia masuala ya hifadhi ya mazingira kwa ufanisi ni lazima jitihada zifanyike na kudhibiti shughuli za binadamu zinazoathiri mazingira, ambapo ameziagiza mamlaka zinazohusika kutoa elimu kwa umma kuhusu uhifadhi wa mazingira.
Sheria, kanuni, mipango na programu mbalimbali zilizoandaliwa zinasimamiwa na kufuatiliwa kwa juhudi zote ili kukabiliana na hali hii.
Ripoti hii imefanya tathmini ya kina kuhusu masuala yanayosababisha uharibifu na mabadiliko katika mazingira nchini. Maeneo yaliyofanyiwa tathmini ni pamoja na ardhi, kilimo, misitu na mapori, bayoanuwai na rasilimali za maji.
Agizo lako Mheshimiwa Makamu wa Rais linatuelekeza kuzipitia upya baadhi ya sheria na mifumo ya usimamizi wa rasilimali na mali za mali asili za nchi yetu, na itakapoonekana inafaa ni sharti kuzirekebisha.
Ripoti hiyo ya hali ya mazingira nchini ni ya pili kutolewa, ambapo ripoti ya kwanza ilitolewa mwaka 2008. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.